Yeah man.
Kwa hivyo sasa, labda mazingira yake, wimbo Mshondo umesema inazingira yani ama inawakilisha mazingira gani?
Inawakilisha mazingira ambapo kuna vile vitu vyetu vya kitamaduni.
Ndiyo.
Inafaa tuviweke pamoja. Kando na kuviweka pamoja, zile mfugo zetu lazima tuziweke pamoja.
Ndiyo.
Na lazima tupate kujua kwamba hizi mfugo zimetolewa ni nembo ya Wataita. Si eti nembo ya kabila nyingine, ni nembo ya Wataita.
Ndiyo.
Ndiye tukakujia na hizo vitu zinaitwa mshondo, ambapo zinapigwaga na wazee wetu wa kitambo wametoka kufanya, yani vazirobagora kulagua.
Kulakua.
Kulagua.
Oh, kulagua.
Huvo, yani kuzigana vula.
Ehe.
Na kuzigana vilambo vavo vaenda cha yao. Yani vitu vyao vilienda wapi, kaka Juma? Nitakuchanganya na Kidavida mwanangu. Yeah man.
Ndio maana nilikuwa nikuja niulize pale, nilikuwa nije niulize labda katika historia za kijadi pale, lakini naona unazidi baada ya kunieleza pale ya kwamba sasa umeongelea story ya kwamba vile vitu vile vilambo, mita vilambo
Yeah. Yeah. Vinaitwa vilambo vya Kidavida.
Vya Kidavida Viweze kuletwa pamoja,
Huvo. Vipate kuletwa pamoja na vipate si kiseti vikiletwa peke yake, viletwe na vionekane kwamba hivi ni vitu vya Kitaita, Juma.
Ndiyo. Kwa hivyo Mercury, unamaanisha kwamba wapo baadhi ya wazee wa Taita ndani ya kaunti ya Taita Taveta ambao wako na hivi ama baadhi ya hivi vitu vya jadi.
Kuna baadhi wako navo, manake wengi wao zile miaka ambapo zimepita, tunaweza sema one century imepita nyuma, ambapo ni miaka 100 hapo kurudi nyuma, hizo vitu vingi huwezi vipata.
Ehe.
Na sasa kuna baadhi wale sahii wako na 70, 80, labda wao ndio wako navo kimoja kimoja.
Ndiyo.
Sasa walivyokuwa navo lazima wavitoe, watuonyeshe kama sisi vijana tunaweza vitumia vipi.
Ndiyo. Aha.
Wasianze kusema sasa hizi vitu bwana vya zamani vimeishwa na wakati. Kitamaduni hakuna siku kakangu kitaishwa na wakati, bali hii kitu inaendelea na bado mtazidi, ni kurenew.
Ndiyo.
Kwa hivyo mimi nimefanya kurenew tena.
Aha.
Lakini kuna mwenzangu alishikilia figa pale ili nifike pale nimefika kakangu.
Ehe. Aha. Okay, kwa hivyo labda kitambo nilikuwa naelezwa pale nikaambiwa wakati labda kule Taita mvua labda imekosekana kwa muda pale, wazee walikuwa wanapanda kule kwa mlima wakishuka tu.
Basi. Basi bosi wangu, hapo ndio umelenga yenyewe. Sasa ngoma kama hizo, kuna ngoma fulani inapigwa ambapo ikipigwa lazima iimbwe, na wakishaimba lazima wapande kwa mlima.
Ndiyo. Ehe. Aha.
Wakishapanda kwa mlima lazima waombe Mungu wao pale kwa Na kuna majina yenyewe iko hapo ambapo hatutaweza kuyasema live, lakini kuna nyingine, baadhi ya zingine zinaitwa seso.
Ndiyo. Kwa mlima pale. Ehe.
Pale ukipanda pale, ukishafanya mambo pale, mbuzi mchukue, alafu kuna kakitu mtafanya pale, ndio mvua ikuje.
Ndiyo. Ndiyo.
Mwanangu, mimi nakuhakikishia mvua ilikuwa inanyeshaga, wazee wa kukusanyika.
Aha.
Inaweza kuwa yani ile story imepigwa live, jamaa amepanda sahi kwa mlima saa 9 on the dot.
Ndiyo. Aha. Ehe. Mvua.
Mwanangu, si mvua, unaona wingu limetanda Taita nzima.
Ehe.
Likishapiga lile povu, kila mtu anaambiwa mazee, saa 6 ishafika mwanangu, kila mtu aende nyumbani. Saa 9 kamili, ukichelewa chelewa mwanangu, mtoni uvuki.
Aha.
Ndivyo hivyo kimeumana, na hivyo ndio mvua imeshika ya kupanda.
Ai, ai, ai. Ndiyo.